Ye, ni siku nyingine tena ambapo tunapatana hapa kwenye Facebook Live. Poleni sana leo nimechelewa chelewa kidogo. Nilikuwa na shughuli hapa na pale. Actually nilikuwa nacheza ball. Si shughuli kubwa, nilikuwa nimeenda kucheza ball kidogo. Hiyo ndio njia ya mazoezi siku hizi. Na ndio maana nimechelewa chelewa kuingia kwenye podcast leo, lakini natumai kwamba umeshinda vizuri. Wale wote ambao wananipata kwenye Facebook mahali popote ulipo kote duniani, ningependa kukaribisha sana kwenye podcast ya Sema na Gidi, kama vile unaona imeandikwa pale Sema na Gidi, ambapo huwa napatana na mashabiki kote duniani ili tuweze kuzungumza, tuweze kupatana hapa na pale. Naona Ali Birds, kuna wale tayari wameingia kama Masi na kuona pale tayari ameingia kwenye Facebook hapo. Naona pia huyu anaitwa Dem H Town anasema yuko tuned. Kuna huyo Dero anasema wagwan watching from Kisii, anasema tayari ananipata pale, asante sana. Jamila Omar anasema Gidi mambo fresh sana na kupata hapo. Moses pia anasema nawapenda sana, asante. Obure Brian anasema karibu sana. Alafu kuna Urozi anasema pap. Alafu kuna Steve anasema yuko tuned, yeye pia tayari ameingia pale. Alafu Nixon Ndichu anasema niko ndani. Yeye pia tayari ameingia kwenye Facebook Live ananipata. Tafadhali niandikie uko pande gani ili niweze kutambua. Kama huyu Bill Otis anasema tune in from Parklands. Alafu Felix Ondieki anasema yuko Voi Town, yeye pia ananipata pale. Yop Yop, huyu ni nani anaitwa Yop Yop? Rafiki yangu mmoja pia anapenda kujiita Yop Yop. Hebu niangalie picha yake na nijue kama ni huyo jamaa ambaye namtambua. Ameandika pale Yop Yop. Robinson pia ametune in, The Max Jonte pia ametune in. Alafu Olive Kiptanui anasema live from Ethiopia Gidi, ananipata kutoka Ethiopia. Wow, nashukuru sana na karibu sana kwenye Sema na Gidi podcast siku ya leo. Naona karibu watu zaidi ya 177 tayari wameingia. Na watambua sana. Ibra anasema niko Embakasi. Huyu ni Steven Chalo anasema yuko Embakasi. Alafu kuna Rosie anasema yuko ndani. Alafu Nchogu pia anasema yuko ndani pale. Nitakuwa naweka wacha niwapatie link ya kunipigia na video kwa wale ambao labda wangependa kupiga na video, nataka kuwapatia link ili uweze kunipigia na video pale. Na sijui link yangu imepotea wapi jamani, eh? Acha nitafute alafu niweze kuwaeleza vile waweza kuni chat na video pale. Kwa wale ambao wangependa kuchat na video, na naweka link hapo in the next few minutes ili mara moja uweze kuchat na video pale. Oh, nimeona hapa link yangu ilikuwa imepotea. Haya, tayari nimeweka link. Angalia hapo kwa comment msikilizaji, ikiwa ungependa kupiga video call ili tuongee, tafadhali. Tayari nimeweka link hapo kwa comment, angalia na mara moja ufuate pale. Ni rahisi sana, unaweka tu jina lako na nitakuwa na kuona hapa ikiwa tayari umepiga na video call, na mara moja nitaweza kuongea na wewe kwenye video call kupitia Facebook Live ya Sema na Gidi hapa. Kwa hivyo tafadhali nishaweka kwa comments, nishaweka link kwa comments hapo. Just click alafu pige. Wale ambao ungependa kuongea kupitia video call, nitakuona hapa, nitakuweka hapa, naweza kuzungumza na wawili ama watatu hivi at the same time. Kuna Eric Ward Orebo anasema nakupata loud and clear kutoka Washington DC. Wow, nashukuru sana, karibu sana. Wale ambao ungependa kupiga video call tayari nimeweka link hapo kwa comments, eh. Ukienda kwa comment section. Naona yule mwanadada kutoka Saudi Arabia tayari yeye ndio wa kwanza kupiga na video. Hebu acha hapa. Anaitwa bibi ya mtu.
Hey, Gidi.
Bibi ya mtu, habari gani?
Sasa niko poa sana.
Leo uko nyumbani ama uko hospitalini?
Niko kwa nyumba leo.
Oh, leo uko kwa nyumba eh?
Ya, na kuanga na kazi ya shosho kwa nyumba na kila kitu siendangi osini, saa ile tunaenda appointment.
Ah, karibu sana. Na weekend yako imekuwa vipi?
Yangu iko poa, huku si ni corona tu sasa, hakuna kutoka na hakuna kuingia.
Mhm.
Hii mambo ya corona ime affect sana hata sehemu hizo eh?
Hata huku nimeona wameanza kusema hakuna kutoka na hakuna kuingia.
Wow. Poleni sana, poleni sana eh?
Yeah. Yeah.
Na siku ya leo ni nini ungependa kuambia Wakenya ambao wanakutazama kwenye Facebook Live Sema na Gidi?
Mimi nasema tukiwa huku nje, wale watu wako Kenya wasituzoee sana na mambo ya M-Pesa, tunang'ang'ana huku.
Wanapenda sana kuomba mtume M-Pesa kakitu.
You can't imagine ingine unatumia mtu pesa na hakuna kukuambia asante ama amepata. Wewe ndio utarudi kumuuliza umepata, akwambia nimepata after 2 days.
Oh.
Yeah. Anyway, I'm happy. Yeah. Yeah.
Karibu sana, karibu sana.
Thank you, Gidi.
Wacha nisalimie wengine pia eh.
Oh, okay.
Asante sana, asante sana. Kuna huyu ndugu Owadgi Akomo. Owadgi Akomo, habari gani? Umeniekea tu picha jamani. Sasa tutaongea vipi kama umeniekea tu picha? Huyo simpati. Wacha nimpate yule ambaye ako live. Evans Mutuku. Evans Mutuku, umepiga simu na sikuoni kwa video. Evans Mutuku pia anaonekana ametoweka pale. Naona nani? Huyu ni Sheldon. Sheldon, habari gani? Hawa jamaa wanaweka video alafu wanapotea. Nataka yule ambaye tayari ako kwa video. Naona Alfred Agar Job. Job, habari gani?
Poa sana Gidi, habari yako?
Job, salama sana. Uko pande gani?
Niko eneo ya Embakasi Taj Mall.
Oh, uko Taj Mall Embakasi eh?
Ya Gidi.
Unaniona viclear ukiwa pande za Embakasi.
Kabisa.
Na ni nini ungependa kutuambia siku ya leo, jioni ya leo?
Oh, nakusikiza tu kuburudika burudika, lakini napumzika, lakini na enjoy kipindi yako ya Sema na Gidi sana
Una enjoy? Okay. Na umeoa?
kabisa.
Oh, kwa hivyo uko na bibi. Nilikuwa nataka kutafutia bibi hapa.
Nataka kunitafutia bibi?
Lakini unaniambia tayari umeoa, kwa hivyo ningekupatia bibi, ningekuwekea bibi hapo, ongea naye ndugu yangu bana.
Ah, hapana. Labda kaa nataka kuwa mke wa pili, amekaribishwa.
Haya, wacha niulize mwanadada mmoja hapa ambaye namuona kama labda ameolewa ama bado yuko single. Njeri.
Okay.
Yes,
Njeri, habari gani?
poa sana.
Kwanza kabisa Njeri, kabla tuongee, umeolewa ama umeolewa?
Ati wacha nicheke jameni.
Hata yeye anashangaa.
Nimeuliza tu. Hata yeye anashangaa. Unajua naweza waunganisha sasa hivi.
Eh,
Hebu Job jaribu kuuza sera kwa Njeri nisikie.
Gidi,
Uza sera nisikie.
hata simuoni.
kwanza inafaa nijue anioni na mimi namuona ametoweka.
Njeri ametoroka, Njeri ametoroka. Wacha nione kama kuna mwanadada mwingine, kama kuna mwanadada mwingine kwa line hapa. Naona tu ni wanaume. Wanaume ndio kwa line eh.
Okay.
Alfred, wacha tuongee baadaye. Wacha nipatie wengine pia nafasi waongee hapa. Naona Evans. Evans, habari ya mlango kubwa. Weka sauti, sikupati. Weka sauti jamani. Hujaweka sauti? Wewe hujaweka sauti, kwa hivyo usikupati, sikusikia hata kidogo. Weka sauti. Dan, habari gani? Dan Ogira, habari gani?
Hello.
Hey.
Hello Gidi Gidi.
Vipi?
Habari ya leo?
Salama sana. Uko pande gani?
Niko hapo upande wa Umoja.
Ah, uko Umoja.
Niko hapo Umoja. Sasa Gidi,
Niambie.
juzi hapa nilikutumia message lakini haukuona huko kwa SMS.
Ulituma lini?
Kuna nilituma ilikuwa on Friday.
Friday, eh?
On Friday kuna msanii hapa kuna shida na nataka hii mambo yake ikuwe shared kidogo.
Shida aina gani?
At least Wakenya wasikie. Kuna huyu mzee anatoka huko Siaya anaitwa Omondi Longilo. Sijui kama umemsikia.
Nimemsikia huyo msanii.
Alikuwa anaimba hizi nyimbo za Benga.
Namjua.
Sasa nimekuwa naye kidogo alikuwa anaomba Wakenya because hata nilipost nikakutag pale tuweze kushare because
Ulipost kwa Facebook?
nilipost kwa timeline yangu.
Okay, fanya hivi ndugu yangu kwa sababu tuko kwa show sasa hivi. Hebu niandikie huo ujumbe alafu nitumie, uniweke tu hapa kwa comment alafu nitakutafuta ama ni inbox kwa Facebook.
Oh, ni Queen Box, right?
Alafu inbox sasa hivi. Sawa?
Oh, sana Queen Box. Haya, sawa.
Haya. Salimia Junior hapo, namuona Junior hapo nyuma, msalimie sana. Anaitwa nani?
Nimemsalimia baba pia ako pale.
Oh, hata huyo msalimie sana.
Amesalimika. Haya,
Haya, naona mmerelax nyumbani eh?
haya, haya.
Nashukuru sana, nashukuru sana, karibuni sana. Hello, anaitwa Claire British. Claire British, habari gani?
Nzuri sana. Habari Gidi?
Oh, niko salama sana. Uko pande gani?
Ah, niko Kangemi.
Ah, uko Kangemi, Kangemi hapa Nairobi eh?
Eh, niko Kangemi. Unajua ulizaliwa siku moja na kijana yangu tarehe 5 mwezi wa 9.
Tarehe 5 Septemba. Tarehe 5 Septemba. Sisi tunaitwa Virgos.
Eh, nafurahi sana kuongea na wewe.
Watu ambao wanapenda. Ah, karibu sana, karibu sana.
Sorry?
Nasema karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Aya, asante.
Asante sana na uwe na siku njema. Ikiwa uko kwa profile page yangu unajaribu kutafuta link, hautaipata pale kwa sababu niko live kwa page ambayo inaitwa Gidi Gidi. Kwa hivyo naona kuna wale ambao kwa profile page yangu ambao unajaribu kupata hiyo link ili wapige video call waione. Usijali, enda kwa page yangu ya Gidi Gidi, utaona comments hapo na utaona link ili uweze kunipigia kwa video live. Hiyo ni kwa wale ambao wananitazama kwenye profile, lakini wale ambao wananitazama kupitia page yangu ya Gidi Gidi, utaona pale kwa comment, utaona hiyo link ya kuweza kupiga video live ili tuweze kupatana hapa. Niko na watu wengi sana wamepanga line. Naona Sheldon pia yuko hapa. Sheldon, namuona, sioni picha yake, sioni video yake, sijui ametoweka ama mambo imekuwa vipi hapo. Huyu ni nani? Huyu ni Obure Brian. Brian, habari gani? Ah, Brian ametoweka. Kuna wale wanachungulia alafu wanatoweka. Ibrahim Were, uko hapo? Uko kwa video? Ibrahim Were nakupata, zungumza. Uko pande gani?
Niko ndani kabisa. Niko Lavington.
Uko wapi hapa Nairobi? Uko wapi? Uko Nairobi ama uko pande gani?
Lavington.
Ha?
Niko Nairobi hapa Lavi, hapa Lavington.
Inaonekana mahali uko. Oh, uko Lavington, unanipata kutoka Lavington eh?
Nakupata. Unipata?
Nakupata lakini nakatakata, sijui mambo ya network ama shida iko wapi.
Mimi nakupata.
Anyway, karibu sana, karibu sana. Dijong kutoka wapi? Dijong, habari gani?
Fiti fiti, Gafa mwenyewe.
Unajiita Gaza.
Gafa Gafa.
Gafa, karibu sana.
Niko hapa Lamu nalinda security, mambo ya security kidogo.
Wewe ni afisa usalama, mko maeneo ya Lamu eh?
Tuko hapa Lamu kabisa.
Oh, mko maeneo ya Lamu. Na hali iko vipi? Kazi inaendelea vipi? Kwa sababu unajua huko Lamu kumekuwa na shida sana kwa muda.
Tushatuliza kazi, si mbaya vile.
Mmetuliza na mnapambana vilivyo eh?
Tunapambana, maombi tu kwenu.
Tunaombea na pia tunashukuru sana kwa hiyo kazi ngumu ambayo mnafanya kutulinda. Si kazi rahisi, najua ni kujitolea.
Asante
Ambia wenzako kwamba tunawatambua sana, tunawatambua sana na tunawapongeza kwa kazi ambayo mnafanya kama walinzi wa taifa.
asante sana. Nashukuru,
Karibu, karibu sana.
nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana. Njeri amerudi kwa line. Njeri,
Yes, how are you?
umerudi tena. How are you doing? Can you see me now?
Yeah, I can see you now.
Ulikuwa ha?
Unajua niko Iraq, unajua sasa hizi mahitilafu kiasi.
Oh, uko Iraq eh?
Yes. Yes.
Unasema shida iko vipi?
Unajua sasa hizi kuna hitilafu tu kiasi ya network, lakini by kesho kutakuwa.
Oh, ni mambo ya network eh? Mambo ya network ndio maana hautupati vizuri eh?
Eh, eh.
Ni nini ungependa kuambia Wakenya sasa hivi?
Niambie. Niko vizuri, naendelea vizuri by the way. Corona nayo unasema saa
Corona Corona inawasumbua sana huko Iraq.
kali hatutoki nje.
Okay, ukitaka kwenda nje tunatumia mask, unaweka kwa mapua alafu ndo unaenda.
Au kubaliwi pia kutembea ovyo ovyo, eh?
Eh.
Okay. Njeri, inaonekana network yako inakatakata, itabidi nipatie wale wengine pia nafasi waweze kuongea. Naona Chepkorir Sharon. Sharon, habari gani? Sharon, na mbona umeficha sura jamani?
Salama sana Mr. Gidi.
Rudi, weka kamera karibu na sura tukuone vizuri jamani. Sasa nakuona. Habari ya leo? Sauti imepotea. Hebu weka sauti, imepotea. Au nisikii? Au hutaki kuongea? Haya, sawa, salimiana, salimiana. Mwanadada amekuja kwa video lakini hataki kuongea. Naona mwanadada mwingine Evelyn. Evelyn, habari gani? Evelyn, unanipata? Huyu amenyonga sauti. Evelyn pia hapatikani. Wakati unaweka jina lako na pia utaona hapo chini mahali imeandikwa microphone, waweza kuangazia ile microphone ambayo unatumia kama ni ya simu ama laptop pale, uweze kuangazia vile unaweka sound ili tupatane vizuri. Tafadhali tafadhali. Na wale ambao wanauliza link, kwa sababu naona kwenye comments kuna wengi wanauliza link ya kunipigia live tayari nimeweka hapo kwa comments. Ukiangalia hapo kwa comments utaona nimeweka link mara nyingi sana, na mara moja unaweka jina lako, ukishaweka jina nitakuona hapa kwa line na nitakuweka hewani ili uweze kuongea kwenye Facebook Live. Kuna kitengo ambacho nitakuwa naanza na ningependa kuianza leo. Unajua kuna majamaa pamoja pia na wanadada wamekuwa wakinisumbua kwenye Facebook ati Gidi, hebu anzisha show ya hookup ili tuweze kupata mchumba, waweze kupata mabibi na mabwana. Kwa hivyo vijana ambao mara nyingi mmekuwa mkinisumbua kwamba unataka bibi ama unataka bwana, hebu nitumie, nipigie live ili niweze kukuweka uuze sera zako kwa mwanadada ama mwanamume ambao unamtaka, na mara moja mkiingia na box, mara moja mna exchange numbers na mnaanza mambo yenyu pale. Kwa hivyo itakuwa inaitwa Pata Mchumba kwenye Facebook Live, Sema na Gidi. Kwa hivyo ikiwa wataka mchumba, mimi nitakuwa nakuweka mara moja, na mimi natafuta mwingine ambaye anakutaka, na weka mnaongea na mkipatana, basi mara moja mambo inakuwa shwari. Kama naona Catherine Nyawira. Nyawira, habari gani?
Nzuri sana.
Uko pande gani Nyawira?
Mimi niko Ongata Rongai, mahali tunaita Gataka.
Oh, Ongata Rongai.
Eh.
Naona uko mtoto wako yuko hapo karibu anajaribu kuchungulia. Bado hutaki nimsalimie?
Ako hapa.
Oh, sasa
Poa.
unaitwa nani?
Hmm?
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Leon Ndongo.
Oh, Lian Ndongo eh?
Leon Ndongo.
Oh, Leon Ndongo eh? Leon uko class ngapi? Alipati vizuri, inaonekana alipati vizuri. Kwa hivyo Nyawira, ni nini ungependa kuambia Wakenya? Ni salamu tu ama umeshtuka tu kuingia kwenye Facebook Live?
Hata nimefurahi kuongea na wewe siku ya kwanza.
Oh, ndio mara ya kwanza tunaongea.
Na ninafurahia hiyo show sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana eh?
Eh.
Karibu sana. Nasalimia sana watu wa Ongata Rongai eh?
Nitawasalimia sana.
Haya.
Ubarikiwe sana. Siku mwema.
Asante sana, wewe pia ubarikiwe sana. Naona Clarence hujaondoka, umerudi tena. Natafuta wale ambao hawajaongea kwa sababu nilikuwa nimeona wengine kwa Ayub Alumasa. Ayub uko kwa line, habari gani? Mali huko inaonekana kwamba hakuna network, kuna shida network hapo. Kuna shida network mali huko, pole sana. Douglas Momanyi, habari gani? Douglas, nimekuweka online, unanipata?
Habari ya jioni Gidi.
Salama sana. Naongea nani hapo?
Ni Winnie.
Oh, Winnie. Winnie, wewe ni mke wa Douglas?
Mi ni bibi yake.
Oh, mko nyumbani, naona mko nyumbani mmetulia.
Tuko poa.
Ehe, mmetulia tulia pale nyumbani.
Tumetulia tulia tu tukitengeneza kamboga ka kienyeji hivi nitengenezee mzee.
Wow, leo ni mboga gani? Kienyeji gani? Mrenda ama osuga ama gani?
Wakisii na mapata.
Ah, Na itaiva saa ngapi? Saa 3, saa 2 sasa hivi itaiva saa ngapi mami?
Ah, si hatuna mbio.
Ni pole pole tu.
Eh?
Hamna mbio, ni pole pole tu.
Eh, ni pole pole tu.
Oh, nashukuru sana.
Haya, kesho ukienda studio.
Aha.
Hello?
Yeah, nakupata.
Kesho ukienda studio salimia Ghost sana. Mwambie mimi napenda vile yeye hucheka. Ananichekeshanga sana.
Kicheko chake nitamwambia, usijali, nitamwambia.
Sawa.
Aya, karibu sana na asante sana. Salimia mzee hata ingawa naogopa kuongea. Nimeona anajificha.
Haya. Nitamsalimia.
Aya, asante sana. Asante sana mzee Momanyi, nakuona. Salute.
Nakucheki.
Nashukuru sana na karibu sana eh. Asante sana. Wapi, nani anataka bibi ama anataka bwana? Nitawa hook up leo. Kama unataka bibi ama unataka bwana, tafadhali ingia kwa Facebook hapa pale, utaona link nimeweka hapo link. Tafadhali click your link na mara moja utaweza kunipigia kwa video call. Tafadhali kuna link nimeweka hapo kwa comment. Una click your link, itakuuliza jina lako na mara moja utakuwa kwa line hapa ili niweze kuweka uweze kuongea hapa kwenye Facebook Live. Naona huyo mwanadada ametoweka pale, nilikuwa nimemweka kwa line ametoweka. Naona Nzioka. Nzioka, habari gani?
Nzuri sana.
Uko pande gani bwana Nzioka?
Niko pande ya Dandora.
Wapi?
Dandora.
Oh, uko Dandora. Dandora phase ngapi? Phase 1, phase 2, phase 3, phase 4.
Phase 3.
Oh, phase 3 eh?
Eh.
Ah, karibu sana, karibu sana kwenye Facebook Live Sema na Gidi.
Asante.
Umefurahi kuingia?
Haya.
Na unanipata vizuri pia?
Eh, nakupata vizuri.
Karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Huyu ni nani huyu? Eve Moturi, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Umeshindaje siku ya leo mami?
Nimeshinda salama nashukuru Mungu.
Ehe, uko nyumbani unatayarisha chakula ama ulikuwa pande gani? Naona bado watembea tembea tu.
Auoni niko jikoni na pika pika.
Oh, uko jikoni ndio unapika sasa hivi eh?
Eh.
Leo unapika nini? Unaandaa nini leo?
Hapa naona halo Gidi.
Eve. Nakupata, sema. Oh, naona. Hiyo ni maziwa ama nini hiyo? Naona ni kama ni maziwa ama ni maji ni maji ya ugali.
Hiyo ni maji ya ugali Gidi na samaki.
Ah, na samaki. Wow, nyumba nzuri sana naona pale. Wow.
Maisha London.
Maisha London. Unaishi vizuri kweli.
Single and not Single and not searching.
Eh? Single and not, na mimi nilikuwa nataka kukupatia mzee hapa uongee na yeye kidogo. Wazee wako wengi.
Sitaki bwana.
Kwa nini hutaki bwana mami? Kwa nini
Sitaki stress.
Kwani bwana ni stress?
Sitaki kuja kuambiwa oh wapi vest, oh wapi kiatu.
Wapi socks? Anaacha socks kwa meza.
Sitaki.
Fanya hivi. Wacha
Sitaki kukufa pressure.
Wacha nilete mtu kwa line hapa nione kama atawezana na wewe. Kidogo tu. Wacha nione mtu hapa. Richard, kidogo tu Eve usitoweke. Richard. Huyu Richard Eh?
Gidi.
Eh. Hautaki stress.
Mimi sitaki bwana. Finger not searching. Mimi mambo mimi sitaki bwana huyu.
Nelson Wafula uko kwa line. Vipi Nelson? Nelson ananipata? Nelson inaonekana hatupatani vizuri. Unanipata? Eh? Kuna jamaa naona ameweka hapo kwa comment ati huyo mama ameweka maji mingi ya ugali na ako single. Ameweka maji. Labda kuna mtoto jamani. Wewe unaitwa nani? Mike. Eh? Link nimesema iko hapo juu. Wale ambao wanajaribu kupiga video call, link nimeweka hapo juu, kwa hivyo waweza kuclick na mara moja utaweza kupiga video call ili tuweze kupatana.
Kuna jamaa anauliza what is your video call number? Hii video call si ya namba, kuna link una click, na hiyo link ukisha click itakuonesha mahali unaweka jina lako na mara moja utaingia kwa line hapa ili tuweze kupatana. Kwa hivyo naweza kupigia, naweza kupata baada ya kuingia kwa hiyo link, utaiona pale. Huyo Eva amenichekesha bwana. Amesema yeye hataki stress ya mambo ya mabwana. Achi,
Yes, Gidi.
Achi umeficha video na umeficha video na kuona naona tu picha yako.
Aki Gidi, mimi sijui hata nimeshika wapi.
Au juu umefinya.
Wacha nione kama itanikubalia.
Hebu rudi, kuna vile umepause nini?
Sasa Aki Gidi, nikitoka sita, ni kama utaniingiza tena.
Video. Hebu ijaribu tena eh. Nitakuweka, usijali, bora tu umeingia kwa line nitakuona.
Sawa, wacha nitoke tena.
Ama sawa. Toka alafu urudie tena ili tupatane.
Aya, sawa sawa. Sawa sawa Gidi.
Aya, asante sana na karibu sana, asante sana. Mwangi, habari gani?
Yes, nzuri sana.
Vipi Mwangi? Uko poa?
Niko salama.
Uko pande gani Mwangi?
Niko hapa Nairobi hapa Umoja.
Uko Umo.
Eh,
Uko na bibi ama unatafuta bibi? Unajua napeana bibi leo.
sina bibi, nataka unitafutie.
Unataka kupata bibi?
Eh,
Haya, ngoja hapo kwa line usikate, natafuta wanadada ambao angependa hook up na wewe. Ikiwa ni mwanadada na unapenda Mwangi, unamuona pale ako na sura fresh sana nakwambia. Hebu
ndio huyo mimi.
weka sura vizuri ili kuone, kwa sababu najua we wanaume ambao wamejaza video, tafadhali tokeni kidogo, wanadada waingie. Nataka mwanadada mmoja ambaye anapenda Mwangi niweze kuwa hook up. Tafadhali piga video. Ukitaka kujua vile unapiga video, enda pale kwa comment, hapo kwa comment utaona link. Actually wacha niongeze link tena hapa. Naongeza link nyingine hapo, tafadhali bonyeza hiyo link ikiwa ni mwanadada na unapenda Mwangi. Naona wanaume ndio wamejaza line hapa jamani. Wanaume tokeni kwa line bana. Tokeni kwa line tupatie wanadada nafasi. Mwangi za handsome boy. Wanadada njooni tafadhali mpatane na Mwangi. Handsome boy anaitwa John Te Mwangi. Ona wanaume ndio bado wanaingia hapa jamani. Natafuta mwanadada hapa na simpati. Unajua huyu ni Dan, huyu ni mwanaume akae kando. Naona Meshak pia, Meshak huyu ni mwanamume. Naona nani tena, Nelson Wafula huyo ni mwanamume, toka hapo, kwa sababu tunapatanisha, tunajaribu kuunganisha Mwangi na mwanadada hapa. Kwa hivyo wanadada, tafadhali hebu pigeni video call pale. Yedida anasema looking for a guy, na nimemwambia a follow link ili akuje kwa video hapa nimweke aongee na Mwangi. Huyu Yedida ambaye ameweka comment hapo, nimeona ameandika comment anasema looking for a guy. Yedida, ingia hapo kwa comment utaona link, click your link, weka jina lako, itakuja hapa na mara moja nitakupatia nafasi uongee na Mwangi ambaye tayari amedeclare kwamba yeye angependa kupata kajamaa. Na acha nikuulize Mwangi. Mwangi, unanipata? Mwangi, umeweka nini ya kutosha? Umeweka uko na bundle ya kutosha?
Yes. Nakupata?
Hebu niambie unatafuta mwanadada aina gani? Unatafuta mwanadada aina gani? Eh?
Iko.
Unatafuta mwanadada aina gani? Hebu tuambie, uza sera zako ba. Naona wanadada tayari wanaanza kuingia pale. Hebu niambie kwanza unataka mwanadada aina gani ili nikupatie hook up mara moja.
Mwanadada tu. Eh?
Unataka bibi aina gani? Mwanamke aina gani? Eh? Inaonekana hiyo link yako ina shida. Mwangi wewe,
Ah, mwenye si mweupe kaa mimi.
oh, hautaki
Akuwe tu. Unanisikia?
Ati akuwe tu?
Unanisikia?
Nakusikia lakini unakatakata. Sijui kama ni internet.
Mwenye si akuwe tu si mweupe kaa mimi.
Asikuwe mweupe, hautaki mwanamke mweupe, unataka dark.
Labda ni internet.
Shida yako naona pale ni internet. Sijui kama huyu ni mwanadada. Sister Kolo, habari gani?
Eh, dark.
We, Sister Kolo, uko kwa line hapo?
Nzuri.
Ni internet.
Habari ya leo?
Ya, niko nzuri sana.
Unatafuta bwana?
Ya, lakini awe Mluya hapa Mjaluo.
Hautaki Mwangi hapa?
Hello.
Mwangi, hebu ongea na huyu dada tafadhali.
Hapana, awe Mluya. Mluya. Hello.
We, huyu mwanadada anasema anataka Mluya. Sasa jamani, hii mambo we, hii
Hello.
Mwangi hauna bahati.
Hello.
Leo mtaniumaliza. We Sister Kolo, sasa wewe unasema unataka tu Mluya.
But hello.
Eh? Unanipata? Haya, Mwangi.
Yes.
We inaonekana una bahati, labda tujaribu kesho eh?
Sawa sawa.
Haya, tumetoa Mwangi. Naona hata kwa comments watu wanasema toa Mwangi, tupatie mwingine. Aya, Mwangi hata kuuza sera imemshinda jamani, na nimemweka nimemwambia uza sera. Uza sera jamani eh? Haya, ikiwa kuna jamaa mwingine ama mwanadada ambaye anatafuta bibi ama anatafuta bwana, hebu ingia nipigie video call sasa hivi nikuweke na mara moja nitafute mwanadada ama mwanaume pale. Naona Richard, habari gani? Richard, nimekuweka live, unaweza ongea? Richard amekaza sura tu kwenye page pale. Naona Dan, habari gani? Dan, unanipata? Haya, inaonekana wale ambao wanapiga sasa hivi ni wale ambao wanajaribu hii video call. Hawaamini kama video call inaingia pale. Boniface Mogusu, Boniface uko live, habari gani?
Yes, Gidi.
Habari gani?
Salama sana Gidi.
Uko pande gani?
Niko hapa Kasarani tu. Vipi?
Oh, uko maeneo ya Kasarani. Niko salama sana kwenye Facebook Live Sema na Gidi podcast.
Yes.
Na leo tunapeana mabibi na mabwana. Kwa hivyo wewe unataka bibi eh?
Nikuzwa hapa na bibi.
Oh. Oh, kwa hivyo tayari uko na mke hapo eh?
Tayari yuko.
Hebu msalimie sana, msalimie sana eh?
Ndio huyo Gidi, msalimu.
Haya, mlete karibu basi nimsalimie. Habari mami? Unanipata, unanisikia? Weka headphone ili nikupate vizuri. Unanipata?
Nakupata.
Umeshindaje siku ya leo? Umeshinda vizuri?
Nimeshinda vizuri leo.
Ya, mimi niko salama sana. Niko hapa kwenye Facebook Live Sema na Gidi Show.
Eh,
Na nawatambua sana na kutambua sana.
eh,
Karibu sana, karibu sana. Umeshapikia mzee?
kabisa tumeshukuru sana kuongea na wewe.
Umeshukuru, karibu sana eh. Haya, karibu sana, karibu sana. Haya, naona Dan Onyango. Dan Onyango, habari gani? David Onyango.
Nzuri sana.
Uko pande gani bwana David? Eh?
Niko Juja. Niko Juja.
Oh, uko Juja.
Eh.
Okay, umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda salama kabisa.
Umeshinda salama eh?
Eh. Ni mara yangu ya kwanza
Na sasa mara yako ya kwanza kuingia. Sasa wewe unataka bibi ama namna gani?
kuingia.
Unataka
Hapana, mimi niko
Ha?
Sitaki bibi hapa, unasikia akicheka, unamuona?
Wewe namuona amechungulia hapo.
Jiwa, jiwa. Unamuona?
Kwani nani anatoroka jamani? Mlete
Anataka kipindi yenu.
Mimi leo nataka kupatia kijana mmoja mwanadada ama msichana mmoja mwanamume. Ndio maana nimeweka
Hao ni
kama tayari uko nayo.
kama hapatikani saa hii.
Inaonekana round sasa hivi eh.
Sasa asante sana.
Haya, karibu sana, asante sana, karibu sana. Kuna watu tayari nimeongea nao na wamejaa kwa line hapa. Naomba tafadhali, kama nishaongea na wewe, ondoka kwa line, nipatie wengine nafasi, kwa sababu naona mmejaza line ya video call hapa. Na ikiwa unajaribu kupiga video call ama ujui vile unaingia kwenye video call hapa, kuna link ambayo nimeweka hapo kwenye comment. Hiyo link mara moja una click, unaweka jina lako na mara moja utakuwa hapa kwenye video call, alafu nikuweke tuweze kuongea. Tafadhali tafadhali, eh? Oyaro anasema Onyango amefurahi yake yote kuingia na video call pale. Asante sana. Huyu ni Rumba Kevin, umezima sauti, kwa hivyo tutapatana. Wewe itabidi nikuondoe kwa kama ujui vile unaingia kwenye video call hapa, kuna link ambayo nimeweka hapo kwenye comment.
Gidi.
Habari gani
Ai, mzuri sana. Yaani siku kuingia hapo ni kama kuona mtu wa hayati marehemu Moi.
Guy, wewe unasema nini?
Nimejaribu kweli.
Umejaribu kupiga haikuwa inaingia.
Ai, finally niko hapa Gidi. Niko hapa Qatar, nimetulia.
Oh, uko Qatar.
Niko Qatar, winter ndio inatupeleka mbio mbio.
Ah, maisha iko vipi maeneo ya Qatar?
Maisha Qatar iko smooth sana. Very soft, kila kitu ni simple.
Kila kitu ni simple. Na umetoka kazini sasa hivi eh?
Saa hizi ndio nimetokea kazini na pumzika kidogo.
Oh, unapumzika nyumbani.
Yes.
Wow, nashukuru sana, nashukuru sana. Na ni nini ungependa kuambia Wakenya ambao wanakusikiza na wanakuona sasa hivi?
Nashukuru sana pia. Mi ningependa kushauri wa Kenya, kuna vitisho vingi huko Kenya, mara ukienda abroad kuna mateso, lakini kitu inafaa mtu akuwe ni at least mtu unakuwa na courage, unaona, alafu unajiheshimu pia, sababu ukifika kwa nyumba ya wenyewe na nchi ya wenyewe lazima ufuate masharti ya wenyewe, unaona.
Lazima ufuate masharti kwa sababu si nchi yako, ni nchi ya wenyewe pale.
Sio nchi yako. Hivyo ukiambiwa swali, wewe jifanye una swali tu, bora siku imeisha. Lakini ukifika huku ukijigonga kifua, utarudi hapo airport mbio mbio kama gari ya miraa.
Kweli. Utafurushwa mbio. Haya, unajua leo wewe najua tayari uko kwa ndoa, si ndio?
Yes.
Ama uko single?
Gidi, mambo ya ndoa mimi sitaki. Niko Katari miaka 3 na sijafikiria ndoa tena. Sitaki.
Sasa wanawake, kwa nini hamtaki mambo ya ndoa jamani? Kila mwanamke anamweka, you are a victim.
I'm a victim.
What happened?
I'm a victim. Mimi sitaki wanaume sahi.
Guy,
Karibu nipate pressure. Sitaki. Na wasikilianga tu patanisho.
what happened? What happened? Hebu tell us your story. What happened?
It's a very dark story, Gidi.
Nini?
Sitaki hata kutaja hapa hewani.
Kuongelea.
Yes, the guy was very lazy in brief.
Very lazy.
Kichapo nayo,
Na alikuwa nakupiga pia.
ulevi nao.
Na pombe.
Gidi, wachana wenye kuoa waoe. Nitawaletea keki kutoka majuu.
Haya, nashukuru sana kuongea na Gidi hapa.
Nashukuru Gidi, kuwa na usiku mwema.
Asante sana, wewe pia uwe na usiku mwema. Asante sana. Naona huyu ni nani? Yedida Shikuku. Yedida, habari gani? Hata sikuoni kwenye video, sijui umeweka namna gani, sikuoni vizuri. Huyu ni Sheldon. Sheldon, habari gani? Sheldon, sauti sikupati. Haujaweka earpiece vizuri. Sikupati, weka microphone karibu. Vipi? Unanipata kweli? Naona tu picha yako na sikupati vizuri. Inaonekana hiyo microphone yako iko na shida kidogo. Hebu irekebishe tafadhali, eh? Irekebishe ili tupatane vizuri. Evans wa Mlango Kubwa, habari gani?
Hello Bwana Gidi.
Niambie.
Niko pala salama.
Uko pande gani? Oh, Mlango Kubwa eh?
Niko kwa nyumba sasa, niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba eh?
Mimi napumzika hata hapa mdogo mdogo. Nasikia hiyo maneno ya bibi, imebidi nirudi tena kwa line.
Unataka bibi?
Bwana Gidi, nimeng'ang'ana. Hata utakuwa umenifurahisha.
Umetafuta bibi, umechoka.
Kupata.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Umeshindwa kupata. Ungependa kupata bibi aina gani?
Okay, kwanza mimi ni kijana mdogo venye unaniona hapo.
Una miaka mingapi?
25 tu.
25. 25 si kidogo, unafaa kuwa umeoa ndugu yangu bana. Eh?
Hapana, kulingana na venye nasikianga patanisha asubuhi, nilikuwa naingojea nifikishe 30.
25.
Kuna patanisho ingine hapa ya juzi juzi. Sasa mimi natafuta msichana yule ako na 24 years hapo.
24 years, eh.
Awe mchocolate.
Awe mchocolate. Na nini tena?
Na asikuwe mlezi.
Awe chocolate, hiyo itabidi niandike mahali, awe chocolate na sikuwe mlezi.
Asikuwe mlezi.
Okay. Haya, nipatie dakika kama mbili hivi, usitoke kwa line eh. Natafuta msichana hapa kwa timeline yangu hapa ili mweke uuze sera zako. Sawa?
Fiti fiti.
Haya. Ikiwa kuna mwanadada ambaye anatazama Facebook Live sasa hivi na angependa hook up, angependa kuunganishwa na bwana Evans ambaye sasa hivi namuona kwa picha pale, kwa video pale, hebu tafadhali nipigie kwa video call pale. Nimeweka link tayari na rudi naweka link tena ili iweze kuwa pale. Tafadhali click your link kama wewe ni mwanadada na mara moja uongee na huyu Evans wa Mlango Kubwa. Anasema na miaka 25. Lakini Evans, naona tayari kuna wale watu wana comment wanasema wewe ni mdogo sana.
Yo.
Lilian anasema wewe ni mdogo sana. Aya, na mwingine anasema angoje chocolate anakuja. Unajua nasoma comment. Kuna mwingine anasema ngoje chocolate. Na ngoje mwanadada tafadhali aingie ili niweze kumuunganisha na bwana Evans eh. Ikiwa wewe ni mwanadada na umeona Evans ambaye yuko pale. Evans, inaonekana mimi nakupatia dakika kama 5 tu, ikiwa hakuna msichana nakutaka nitakutoa kwa live. Kama kuna Ha?
Sawa sawa. Sawa, nangojea tu, kama hakuna si bahati yangu leo.
Kama hakuna si bahati yako. Haya, wacha tukupatie dakika. Unajua wewe ndio umeleta masharti mengi ati chocolate, sijui asikuwe mlezi. Si ungesema tu mwanadada, lakini miaka pia umesema ni 24, 24.
Eh?
Umesema pia miaka awe miaka 24 kurudi chini.
Kurudi chini, ya kurudi chini.
Kuna wanadada ambao wanaandika hapa, kuna huyu anasema huyu anavuta bangi. Unavuta bangi?
Naonjanga kidogo.
Haya, kuna mwingine naye anasema Gloria naye ameandika hapa, anasema huyu ako na utoto sana. Alafu kuna huyo mwingine Eva anasema huyu hata nipewe bure na bonus sitaki. Bwana Evans, hawa dada lakini wacha nipate, nimepata mwanadada hapa.
Sema vipi?
Achi.
Ah, poa.
Yes, Gidi.
Hebu ongea na Evans. Evans, hebu ongea na Achi. Hebu uza sera kwa Achi tusikie.
Hebu auze sera nimsikie.
Uza sera.
Achi, Achi mambo.
Uza sera.
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama. Uko maeneo gani?
Mimi niko hapa Mlango Kubwa Nairobi. Napumzika tu kwa nyumba baada ya kazi.
Sasa unajua shida kenye ile mahitaji yenye umetupea sisi sio brown, sisi sio chocolate. Sasa tutafunika uso wapi?
Sasa wewe ni kala gani kwanza? Sijui hata sioni.
Mi mwanzo mimi ni mweusi, nataka mwanaume mwenye anafanya kazi kwa bidii, lakini kabisa kabisa siishi Nairobi.
Anafanya kazi wapi?
Mi ni nurse, nafanya kazi New York.
Unafanya kazi New York?
Yes.
Sasa unataka mwanaume mwenye?
First of all, mvuta bangi hatupelekani, tafadhali rudi kanisa uombe.
Naonjanga tu, umejua
Hapana. Sina time ya kukupeleka, sina time ya kukupeleka kazini, hospitali kwa sababu ya COPD.
kuna ile
Sasa sina hiyo time.
kuna tofauti ya kuvuta bangi na kuonja bangi. Mi huwa naonja tu.
Hata kama unaona
We Evans, unajua hujauza sera, bado sijasikia kama unauza sera.
hujauza Gidi,
Sema sema Achi.
Huu ni mwanaume wa patanisho tafadhali, hiyo time sina na yeye. Huu ni patanisho direct. Patia yeye clinic.
Huyu mtoe mara moja.
Huyo toa Gidi, nitafutie mwingine.
Haya, Evans toka nje. Potelea mbali. Wacha nitafutie Achi mwanamume hapa. Toka kwa line.
Sawa sawa Gidi.
Okay, ikiwa wewe ni mwanamume na unataka Achi, Achi anasema yeye ni nurse na anasema yuko kule New York, angependa hook up. Kwa hivyo tafadhali, ikiwa ni mwanamume ingia kwa line ni introduce kwa Achi hapa uweze kuuza sera. Naona Alfred yuko hapa. Alfred, oh, ni Job Alfred, habari gani? Job Alfred, ongea. Huyo ametoweka, huyo inaonekana alikuwa
Gidi, waambie sura nitafunika na blanketi.
Waambie sura nitafunika na blanketi.
Lincoln Njogu, habari gani?
Habari ya Gidi.
Niko salama sana. Ungependa kupata bibi?
Ningependa hook up mimi na huyo Achie.
Haya, uza sera. Yuko hapa chini, yuko kwa line.
Mimi niko na miaka 27. Na unavyoona mimi niko kazini hapa karibu na studio yenu hapa ya Westlands. Hoteli moja inaitwa Best Western. Natafuta mwanamke mwaminifu ambaye ako serious, najua majukumu ya nyumba. Normally mwanamke respectful na trustful.
Sawa, mahitaji yako nimesikia, sio mbaya, lakini sasa mimi shida niko na shida na umri, kwa sababu mimi ni mkubwa, mimi niko na miaka 33.
Sawa, mahitaji yako nimesikia, sio mbaya, lakini sasa mimi shida niko na shida na umri, kwa sababu mimi ni mkubwa, mimi niko na miaka 33.
Anasema kuna miaka 33.
Yes, sasa
Gidi
Yes, sasa umri ni shida kidogo.
umri ni shida kidogo.
Miaka Gidi, miaka si shida. Age is only but a number. But what is very important is respect and trustfulness. Na kukuwa na mtoto.
Bwana Njogu, wewe badala ukatie unanikatia.
Sasa Gidi, si unaona kijana wa miaka 20 na yeye atupe lugha.
Sasa Gidi, si unaona kijana wa miaka 20 na mataa atupe lugha.
Yeye sasa ameanza kujitetea na mwaka.
Yes, ameanza kujitetea na mwaka.
Ameshindwa kurusha lugha. Nitoe yeye nitafute mwingine.
Toa yeye, toa yeye.
Hapana Gidi, usitoe kwanza, wacha niuze sera.
Amesema si umeshinda kuuza.
Gidi, ngoja niuze sera.
Haya, uza mara ya mwisho. Uza mara ya mwisho.
Mimi najua vile naona ako serious na ni mwanaona ni mwanamke anaweza mambo ya nyumba. The best thing tunaweza fanya ni uniconnect mimi ni naachie tuongee sisi personal mambo yetu ABCD na tujuane sasa kutoka hapo. Unajua
Umekubali ama ni mtoe?
Gidi, I'm sorry, hiyo namba umri wake hapana.
Mimi nimekubali.
Huyo anakatia, huyo ni wa dada yangu mdogo.
Amesema hataki. Amesema. Haya, tunaacha nitafute mwingine hapa. Mwanamume ambaye angependa hook up na Chi. Huyu ni Cosnel. Cosnel, habari gani? Cosnel.
Aki Gidi, hao watu wako wa leo sijui hao wanatoka wapi.
Utaki huyu pia.
Gidi ni waoga.
Ni waoga, hata nashangaa wanaume wamekuwa waoga jamani, wanaume.
Unajua makosa Gidi, makosa yenye nimefanya, singesema kwanza profession na singesema mali natoka. Afadhali hata ningesema niko Kibera na nafanya hivi na hivi. Sasa kwa sababu
Ama wameogopa kazi ambayo unafanya kwa sababu unasema wewe ni nurse, eh?
Yeah, na mara mingi sana Kenya na understand, unajua hata kama wanasema ati wanawake siku hizi wanafanya kazi wanajitegemea, wanaume pia at some point wanaogopa sana wanawake wenye wanajitegemea kwa sababu wanaona ni kama wanawake tunawakalia. Sasa inakuwa ngumu kwao.
Oh, wanaogopa ni kama watakaliwa. Naona kuna wanaume wengine wameingia kwa line hapa.
Yes.
Wacha tujaribu bwana Chris hapa. Chris, habari gani? Hey, Chris. Chris, unatupata? Huyu ametoroka.
Gidi, wewe mimi niweke tu kwa clinic straight, kesho ikifika utanitoa kwa clinic.
Yes. Goja kidogo tu, goja kidogo tu. Sang, habari gani? Sang, weka mouthpiece. Unanipata kweli? Weka nini? Microphone karibu na mdomo ili tukupate. Unanipata? Sasa huyu Chris, lakini huyu Chris inaonekana angeuza sera huyu, eh?
Chris angeuza sura lakini
Haya. Huyu angeuza. Haya, wacha nitafute mwingine hapa. Naona Ron Riz Mendo. Ron Riz, habari gani?
Mzuri sana.
Unataka kuuza sera kwa chini?
Ah, hapana, hapana, nataka
Unataka nini?
Mi pia nataka bibi.
Unataka bibi?
Naam.
Achieng yuko hapa kwa line. Achieng.
Yeah.
Yuko hapa kwa nani?
No, okay, like I'm 20, I'm 27 and Achi is bigger than me.
33.
Hello.
So yeah. Hello.
Achi, ongea na Rons kidogo.
Rons.
Yes, Achi.
Rons.
Yeah, sema Achi.
Rons.
Actually, yeah. Actually, I'm 20.
Hello.
Hello. Nasema
Hello.
I'm 27.
Achi, unamsikia?
Hello.
Achi ametoweka. Haya, bwana Ron, eh?
Yes.
Wacha niangalie kama kuna msichana ameingia kwa line ili tuweze ku. Umesema unataka msichana aina gani?
Just see brown skin. Okay, like mwenye tu ako sawa kitabia
Hii mambo ya rangi ati si brown screen nini?
No, staki, mi sibagui. As long as you're just good with me, we blend in, we blend as long as we just cool. Yeah, kama tunaweza blend na wewe.
Utajuaje Utajuaje kama mwanadada ni mcool ukimwona ama ukimtazama? Kwa sababu unataka
So unajua if we blend in na yeye alafu tuone venye kutaenda, probably tunaweza imagine that we come up with something, unaona, tunaweza kuwa tu, yeah, a big family, like, unaona. I'm 27 and I'm looking for a serious lady. As a matter of mimi sibagui because I want to settle as per me.
You want to settle. Una kazi?
Yeah, I have a job.
Kwa hivyo una mapato, unaweza shughulikia familia vizuri.
I can. That's why I'm calling. That's why I'm calling.
And you are serious?
Yeah, very serious.
Okay. Wacha nitafute mwanadada tafadhali. Ikiwa wewe ni mwanadada na umependa ama umependezwa na huyu kijana Rons. Na haya majina hii, yani majina yako ya kweli ama ni majina ya kujibandika? Ron Riz Mendoza.
Mendoza is not mine. Mi naitwa Ron Riz Omondi. Omondi.
Ron Riz, Ron Riz, eh?
Yeah, Ron Riz Omondi.
Ron Riz. Haya, ikiwa kuna mwanadada ambaye angependa kupata bwana ambaye anaitwa Ron Riz, tafadhali nipigie video call. Nimeweka link hapo tafadhali, nimeweka link ya video call ili uweze kuongea na Ron Riz. Nimeweka link ya video call kwa comments hapo tafadhali. Ukiclick hiyo link na mara moja unaweka jina yako, picha yako, yani video yako itakuwa inajitokeza hapa ili mara moja niweze kukuunganisha na Ron Riz. Kwa hivyo nangojea mwanadada na anapatiana dakika kama 5 peke yake. Ikiwa kuna mwanadada tutampata, basi ni ishara kwamba Ron Riz hawakutaki, eh? Na kama hawakutaki hautakikani leo, labda ujaribu siku nyingine tena.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo mwanadada ambaye angependa hook up na huyu Ron Riz, hebu tafadhali nipigie video call.
Sawa.
Kuna link ambayo tayari nimeweka hapo. Hiyo link ukiclick mara moja utaweza kunipata kwa video call. Niweke ili huyu kijana aweze kuuza sera pale. Achina ametoweka, anasema hawa ni wadogo sana kwa sababu anasema ana miaka 33. Haya, naona mwanadada hapa ameingia. Mwanadada anaitwa Florence. Florence, habari gani?
Nzuri sana.
Umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda salama.
Unaogopa kuonekana kwa video?
Ah, hapana. Eh,
Ungependa kuunganishwa na huyu Ron Riz?
Hapana, mi sitaki mwanaume, hapana.
Na sasa kwa nini umepiga simu kama hutaki mwanamume?
Ah,
Mbona
Hebu Ron Riz, hebu ongea na
mbona piga simu kama hutaki?
mi nilikuwa nataka tu kuongea na Gidi.
Unataka tu kuongea?
Oh, sawa.
Eh,
Okay, lakini tayari una bwana?
Hapana.
Kama una bwana jamani, si uongee tu na huyu kijana, labda mnaweza patana. Eh? Unajua wanasemanga people meet in mysterious ways.
Hapana, hapana.
Unaweza kuwa
Oh, Gidi, Gidi, stop forcing, stop forcing.
I am not
Ameshakataa. Stop forcing.
Kwa hivyo tutafute mwingine, eh?
Ah, okay, sawa.
Haya, wacha tutafute mwingine, wacha tutafute mwingine. Ikiwa kuna mwanadada ambaye angependa kuongea na Ron Riz, tafadhali nipigie video call. Tayari nimeweka link kwenye comments. Unaingia tu pale kwa comments utaona hiyo link na mara moja utaingia pale. Hiyo link inafanya, kuna jamaa ananiambia ati the link is not working. Wote ambao wanapiga simu, wanapiga video call Wote wametumia hiyo link. Kwa hivyo tafadhali piga kwa hiyo link ili tuweze kupatana pale. Kuna jamaa naye anaona anachungulia hapa, labda angependa kuongea tu. Hello, vipi vipi Vingat? Umezima microphone yako, I can see. Ndio maana unipati, kwa hivyo itabidi nikuondoe hapo. Nataka yule ambaye tayari ameweka huyu pia si hajaweka video, na tafuta wale ambao wameweka video. Job Alfred huyu tayari nilikuwa nishaongea naye na sijui kwa nini hajaondoka. Inaonekana bado anataka ku hang pale. Haya, bwana Ronrize.
Yes.
Hakuna mwanadada ambaye anakutaka kwa leo.
Ama miaka zangu ndio kidogo.
Hiyo miaka yako ndio labda ni kidogo. Miaka.
Sasa acha basi nita try next time basi.
Lakini ni ikiwa labda kuna mtu mwanadada ambaye anakuona pale na angependa ku link up, ungependa kumwambia nini? Labda hataki kuja kwa video.
Ani reach out to, unaweza mtumia link yangu ama unaweza okay, like anifuate tu.
Okay.
Alafu yeah.
Haya, nashukuru sana eh. Nashukuru sana. Haya, niko karibu kumaliza Facebook Live. Nitakuwa namaliza mwendo wa saa 2 na dakika 45. Kwa hivyo ikiwa wataka kuzungumza nami sasa hivi na kupatia nafasi uweze kuzungumza. Inaonekana leo tumejaribu ku hook up ama kuunganisha wawili watatu, lakini imeshindikana kwa sababu Achia amejaribu sana, lakini anasema wale ambao wanapiga kwanza wanasema ni waoga na pia umri wao pia anasema anakuwa shida. Kuna mwanadada hapa anasema Gidi lete sponsor. Hao wote wanaweza kuwa sponsors, kwa hivyo mimi nitakuwa naweka kwenye Facebook pale ili muweze kuongea hata zaidi. Kumbuka ikiwa unataka kupiga video call, kuna link ambayo unaweka hapo kwenye video call. Hiyo link unaweka jina lako na mara moja waweza kunipata pale kupitia video call. Naona Jackson Mwangi. Jackson Mwangi, habari gani?
Yes, Gidi.
Habari. Na mbona umeficha video? Sikuoni kwa video.
Niko kwa gari hapa.
Oh, uko kwa gari?
Ndio nimefunga kazi.
Oh, ndio umemaliza kazi siku ya leo eh?
Naelekea nyumbani.
Ah, ukamua ukaona tuko kwa Facebook ukasema acha uongee na sisi kidogo.
Ile kitu imenishangaza ni kuona ni yule Gidi na mshango wa asubuhi ati nisikize patanisho.
Ehe.
Unapigwa miguu, amka amka, Gidi ameingia, kumbe ni wewe sasa.
Nani wanakuamsha asubuhi? Ni nani wanakuamsha asubuhi? Mke?
Bibi yangu. Na anapenda kukusikiza sana.
Hata mimi nashukuru sana kwamba unanisikiza.
Sasa ikawa tunakosanaga kidogo juu ananiamsha asubuhi saa zile niko na kausingizi yangu. Unajua mi nafanyaga kazi saa zingine usiku. Maybe nafikaga hata nyumbani saa 8. Sasa zile kausingizi kamenishika, ananiamsha, amka usikize Gidi. Na kuna jamaa hapo kando huwa anacheka sana.
Nakwambia amka.
Ananiambia sijui anaitwa Muri, sijui Muri.
Mulei, anaitwa Mulei. Huyo ndo tunafanya naye. Haya, Jackson karibu sana. Jackson karibu sana. Naongea na watu kama wawili watatu alafu nimalize Facebook live kwa siku ya leo. Inaitwa Sema na Gidi Show ambayo itakuwa inakuja kwako kila siku mwendo wa saa 12 na mwendo wa saa 2. Saa 12 tutakuwa nazungumzia masuala ambayo yanaendelea kwa siku, alafu mwendo wa saa 2 itakuwa ni wakati wa unganisho. Tunaunganisha wale ambao wangependa kupatana. Kwa hivyo ikiwa labda unatafuta mke ama unatafuta mme ama unatafuta mwanadada, nitakuwa na waunganisha hapa kwenye Sema na Gidi Show online ambayo itakuwa kila siku mwendo wa saa 2 pale. Kwa hivyo ambia wenzako ambao wangependa hook up. Mimi naweka hapa mnaongea. Mwanamume unauza sera, mwanamke unajipendekeza, na mkipatana mkiona kwamba mnaingiana mara moja na exchange, mna exchange numbers na mnaendelea na mambo yenu pale. Achi namuona bado yuko kwa line, anasema aki Gidi. Anasema aki Gidi, najaribu sana hiyo link. Kwani hiyo link nini imetokea jamani? Nimeweka link hapo, waweza kuclick. Wacha niiweke tena, waweza kuclick ili uweze kupiga video. Lakini imebaki dakika 4 tu kwa sababu nilikuwa nimesema namaliza saa 2 na dakika 45 pale.
ama 8:45. Lakini kumbuka pia hii show nitakuwa na upload kwa YouTube. Kwa hivyo nitakuwa nakupatia link ya YouTube uweze kuingia pale ili uweze kuifuatilia. Kama unataka marudio ya hii show vile imekuwa, kwanza kabisa kwa Facebook page yangu, lakini pia nitakuwa naiweka kwa YouTube uweze kufuatilia pale. Samuel Omenya, vipi? Samuel Omenya, nimekuweka kwa line na sikuoni kama unazungumza. Oh, jamaa ananiambia kuna watu wamejaza line na ndio maana labda line inakuwa ni shida pale. Naftal, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Uko pande gani? Naona kuna giza giza, umezima taa. Umezima taa.
Mimi niko Teso.
Oh, uko nyumbani.
Hapana, sitaki bado.
Uko nyumbani. Ehe.
Ya, hadi dada ananiambia mimi mwenyewe ni mweusi.
Ikiwa ni mweusi unahakikisha kwamba unanunua zile mataa ambazo zinawaka kama mchana.
Hata hii taa yangu inawaka vizuri sana.
Karibu, karibu sana. Ungependa kusema nini jioni ya leo ama usiku wa leo? Okay, haya. Naona wengi wa mashabiki wanasema ati nafaa kuongeza time jamani. Unajua tulianza saa 1:30 na sasa hivi naona saa 3 naelekea. Lazima tu kama unataka nifikishe hadi saa 3, naweza fikisha hadi saa 3, bado nina time kidogo. Kwa hivyo kuna wengi ambao naona wanaandika message pale wanasema Gidi isongeshe show hadi mwendo wa saa 3. Ni sawa. Kwa hivyo ikiwa bado kuna mtu yote ambaye angependa hook up, mtu ambaye anatafuta mke ama anatafuta mme, nimeambiwa niongeze time kidogo tufikishe saa 3. Kwa hivyo tafadhali, mahali popote ulipo, nimeweka link hapo kwenye page. Hiyo link nimeweka kwa comments pale, kwa comments. Na page yangu kumbuka ni Gidi Gidi. Kuna wale ambao wananitazama kwenye personal profile, hapo hautaona hiyo link. Utaiona tu ikiwa utaingia kwa page yangu ya Gidi Gidi. Enda pale kwa hiyo page. In fact, njia rahisi kwa browser yako, type www.facebook.com/gidigidi123, na mara moja ukiclick na kupeleka direct kwa hiyo page, na utaweza kuona comments pale. Hapo kwa comments utapata nimeweka link, hiyo link ya kuweza kunipigia kupitia video. Kwa hivyo hata sasa hivi nimeongeza link nyingine sasa hivi ukiclick hiyo link itakuleta moja kwa moja hapa ili niweze kuweka kwenye video call pale. Naona Humphrey Odera. Humphrey Odera, vipi?
Nzuri sana Gidi, vipi?
Niko salama sana. Umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda vizuri, ndio nimetoka kazi kupumzika sasa.
Umetoka job unapumzika hapo nyumbani eh?
Nikingojea chakula kidogo hivi hivi, sisi kama bachelors mmoja tunajipikia.
Wewe ni bachelor?
Mimi ni bachelor bado.
Ai ai ai. Una miaka mingapi?
Sasa hivi nimefikisha 28.
28.
Ya, hizi vitu zinanga haraka.
Hauna haraka. Na ungependa kupata bibi?
Ai, hey, mimi sasa hivi bado.
Kwa sababu leo nimeamua napeana bibi hapa. Kwa hivyo ikiwa unataka bibi niambie mara moja, niambie wanadada wapige video call sasa hivi, niwapatie hook up. Niwafanyie hook up. Ha?
Nipe mmoja mzuri kabisa.
Haya, niambie unataka bibi aina gani ili niweze kumtafuta sasa hivi kwenye
Nataka msichana mweupe.
Mweupe.
Si mnono, si mkonde, lakini katikati.
Sasa wewe ni msichana aina gani? Unasema si mnono,
Si mkonde, lakini katikati hapo.
Si mkonde, si mnono na si mweupe.
Huyo. Nini kwe haijaanguka sana. Machungwa haijaanguka sana, bado imesimama.
Hiyo sidhani kama utapata, lakini wacha nione wana mwanadada ambaye anakutazama sasa hivi ambaye labda anakutamani aweze nitumia ama kunipigia video call ili niweze kuwapatia nafasi muweze kuchat pale. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanadada na unapenda sana Humphrey Odera ambaye unamuona pale kwenye Facebook Live, hebu tafadhali nipigie video call. Njia rahisi ya kupiga video call, kuna link ambayo nimeweka kwa comment, na mara moja una click, mara moja utakuwa unaingia kwa line ili uweze kuongea na Humphrey. Humphrey?
Na ngojea ngojea mwanadada waingie kwa line.
Yeah.
Naona wanaume ndio wamejaza line hapa.
Ah.
Kwa hivyo dakika kama 2-3 hivi waweze kuingia kwa line pale. Wale ambao wamekaa kwa line tafadhali ondokeni. Kuna wengine nitakuwa nawachuja wale ambao wamekaa sana kwa line. Kuna wale nishaongea nao na naona bado wamejaza kwa line, wamejaza line hapa. Wacha niwaondoe ili nipatie wengine nafasi waweze kuingia. Kwa sababu najua ikiwa tayari umeongea na wewe unafaa kuondoka upatie wengine nafasi kwa sababu hao ndio wamejaza line. Ikiwa unapiga video call, video call ni rahisi sana. Kuna mwanadada hapa sijui kama anakupenda anakutaka ama ni ucheshi tu. Anasema anaitwa Kasim, anasema Gidi huyu amenivunja mbavu na anasema utatafuta sana bwana Humphrey. Inaonekana hao mashati tu ambayo umeweka pale ni ati si mfupi, si mnono. Na kwani unataka msichana aina gani bwana Humphrey jamani?
Sitaki yule kakonde sana na si mzigo sana, lakini unaweza
Ati yule unaweza fanya nini?
Ule unaweza at least kubeba hata kama mkienda picnic unaweza mbeba bila ile kusikia uzito.
Ati yule ukienda picnic unaweza mbeba juu.
At least uzito isikuumize sana. Na tena si yule light mwenye ukibeba mtu unasikia ni kama mbeba tu karatasi ama jana.
Pia sikuwe mlight sana. Ile unaweza beba na mkono mmoja, msichana ambaye unaweza beba. Okay, ikiwa kuna msichana ambaye anataka huyu Humphrey, tafadhali nipigie video call tafadhali. Ikiwa kuna msichana ambaye anataka Humphrey, hook up tafadhali. Tena pia sijui machungwa pia utaki. Kwani Humphrey, mambo ya machungwa imekujaje hapa tena? Nimeona hapa jamaa ameandika tu, umesema pia unataka machungwa. Kuna huyu anasema kama unataka machungwa uende Muthurwa wa market. Ameandika hapa kwenye
Hapana, kuna machungwa kifua imeanguka sana.
Hautaki ile machungwa imeanguka sana.
Ile inakuja kama chapati, hapana.
Najaribu natafuta msichana hapa, sioni msichana kwa line. Wote ambao naona ni wanaume tu. Na huyu Njeri kutoka Iraq amerudi tena. Njeri si tulimalizana. Njeri, habari gani? Umerudi tena? Ama Humphrey amekuchekesha.
Poa sana. Amenijaza sana kabisa.
Amekujaza. Humphrey.
Yes.
Hebu ongea na Njeri kidogo. Muongelee kidogo.
Mambo.
Poa sana.
Una kilo ngapi?
Kilo tena.
Ndio, mimi niko na 74, wewe uko na ngapi?
Okay, niko na 65.
65, sasa nimekushinda na 9.
Hey, mi wewe hapana, wacha tu nikwambie kweli, enda perfect match.
Machungwa iko wapi? Umeficha hatuoni.
Ai, una maneno wewe jameni. Sasa mi mwenyewe nina kipuli kwa mapua, unakiona ndo hiki.
Is I expected.
Utasema mimi ni nani jameni?
Wewe ni? Ha? Mweupe, kwa weupe nayo umequalify, hiyo nakupea 98.
Hello?
Kwa weupe na
Amesema kwa weupe nao umequalify, anakupatia 78%.
Bila makeup. No, unaona niko na sina makeup yoyote, niko natural.
Hakuna chuma kwa pua pale.
Iko? Kuna tatizo?
Smile naye tunakupea 70, si mbaya. Tukishuka chini
Nimebeba mwanaume, nimebeba.
Sauti pale pale nakupea 64, tukishuka.
We, kwani bwana Humphrey unatafuta msichana ama unamfanyia mtihani jamani? Nasikia tu 86%. Kwa hivyo unamtaka ama umtaki jamani? Humphrey, unataka nini?
Nimeamua nipe. Nitapambana nayo.
Utapambana naye.
Utawezana. Utawezana.
Eti?
Utawezana.
Nitaweza nipe.
Okay.
Ah,
Haya, Humphrey, nitumie inbox na kutumia details za Njeri.
Yes.
Njeri pia nitumie inbox ili niwapatie details zenyu muanze kuongea, sawa?
Okay.
Sawa.
Mmepatana. Ama Njeri hutaki tena, hutaki tena Humphrey. Amua.
Wacha tu nikwambie Gidi, for real, kuongea tu kweli, mi mwanaume wa kuniambia sijui una kipuli kwa mapua, sijui unakaa chini, uko mweupe, hiyo hapana. Mi wacha tu nijiondoe, mi hapana.
Kwanza amekuuliza kilo, kwanza amekuuliza una kilo ngapi jamani?
Mi kwanza kilo na vile nimekula hapana.
Sasa wewe tena umeanza tena kusumbua.
Hapana, wacha tu nikwambie kweli, hapana. Uko na sheria mingi, we ni dikteta, mi sitawezana.
Mimi si dikteta.
Z. Hiyo tu assume.
Kwa hivyo Njeri, wewe umesema hutaki huyo hata kidogo.
Hiyo nimeinua mikono.
Hata ametoka kwa line. Hebu acha nione Maina kama atapambana na wewe.
Toka kwa line.
Maina, vipi?
Hebu kama atapambana na wewe.
Maina,
Habari yako Gidi?
ni aje? Poa sana Maina, umeshindaje?
Hello.
Hello, umeshinda? Umepause video. Haya, unanipata?
Umepause
Hello?
video. Haya, unanipata?
Oh, niko sawa, niko sawa sasa.
Uko sawa eh?
Mimi nilikuwa tu namsalimia Gidi.
Oh, unanisalimia tu, hutaki kuongea na ni salamu tu.
Nilikuwa nawasalimia.
Wewe unanisikia tu. Ongea na ni salamu tu.
Nilikuwa ninatulia tulia hapa na
Haya, karibu sana, karibu sana. Huyu ni Mtembe. Mtembe vipi? Mtembe ametuwekea giza jamani, hata kama ni usiku, mbona umetuwekea giza?
Gidi.
Humphrey amerudi tena, wacha nimtoe, wacha nimtoe. Humphrey ondoka kwa line, wacha tupatie wengine. Yusuf Junior, vipi?
Do.
Habari ya jioni Gidi.
Salama sana bwana Yusuf, umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda vizuri sana, niko Doha, Qatar.
Uko maeneo ya Doha.
Naam, niko Doha, Qatar.
Okay. Niko na Njeri hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Njeri.
Aha.
Kidogo sitafuti mke,
Utafuti mke, tayari uko na
sitafuti mke.
ama ni Njeri umeogopa, umemwona? Ehe.
Sijamwogopa Njeri, lakini niko na bibi ambaye yuko kule nyumbani.
Oh, uko na bibi.
Kidogo tu nataka ni advise the guys who are looking for a lady
Ehe. Hebu toa ushauri. Ehe.
from the way they are approaching a lady. Nimesahau the lady who was in UK who was a nurse.
Oh, Achi, anaitwa Achi. Hata namuona bado anaandika ma comments pale eh.
Exactly, and also Njeri hapa hivi. So
Hata Njeri. Eh?
Mhm.
the fact is these guys wakisikia there is a lady who is in UK, now mtu anaji strain to fit into that shoes without knowing that, not kuogopa.
Oh, anaogopa.
Some here are just looking that kama Njeri, I think she's not within the country, right?
Njeri yuko Iraq, yuko Iraq.
Exactly. So Njeri, I'm not discouraging you, but you might end up finding somebody who is ako interested too in a case that you are not within the country. So guys, the fact is, look for a person that you understand each other, that fits your shoes. Usitafute juu huyu ako UK, she's a nurse. Don't do that. Just look for somebody who is perfect. Na pia ukuwe serious because some people, Gidi, unaweza kukutanisha watu hapa, then after some few days somebody just wanaenda kupart ways and you find somebody mwenye ametafuta a partner for a very long time, you see.
Wanaanza kupigana. Kweli. Njeri, umesikia hiyo message Njeri?
So let us be.
Njeri, umesikia?
Nimesikia.
Umesikia hiyo message
So
Eh, eh.
kwa Yusuf?
Tukue human. So actually, Gidi, you are doing it good, but the guys who are on the line, I'm not discouraging you as well, lakini just have that sense of humor. You find somebody and try to understand them that somebody is looking for someone to hook up for life. It's not a match that it's after 90 minutes you are done and you are gone, you see.
In fact nimeona Achi ambao ulikuwa unaongea kumuhusu ameandika comment pale anasema well said, kudos to that jamaa. Kwa hivyo nakupongeza tu kwa ujumbe ambao umepatia hao vijana ambao wangependa kuunganishwa hapa eh.
Thank you.
Gidi, hata mi nimempongeza sana.
Thank you so much. Alafu mwisho Gidi, the last.
Ngoja ngoja Njeri aongee. Njeri unasema?
Okay, for real, unajua wanaume wengi wanasema nataka brown skin, nataka light skin, sitaki makeup. Unaona? By the way, usichague color ya mwanamke. Mwanamke ni tabia. Na vile unaona na vile unajua kuna wanawake wengine unaona ni mrembo lakini tabia zake ni mbaya kabisa.
Mwanamke ni tabia, usichague rangi.
Wengine wanaangalia makalio, wengine wanaangalia, lakini hapana, mwanamke ni akili.
Mwanamke ni akili. Wow. Haya. Mmetoa very nice messages. Natumai kwamba wale ambao wanasikiza mambo ambao wana watch wameweza kufaidika pale. In fact, Bwana Yusuf eh? Naona Bwana Humphrey bado yuko hapa, nataka kumuongeleshe.
Yes, Gidi.
Humphrey bado yuko hapa. Humphrey,
Yes, Bwana Gidi.
umesikia vile umepewa ushauri na Yusuf hapa?
Yeah, I've got the message.
Yusuf, hebu mwambie tena.
Kidogo Humphrey ni yule aliongelea about, alisema machungwa isikuwe imeanguka sijui what.
Yes, sijui machungwa, sijui rangi, sijui kilo. Anauliza mpaka kilo jamani.
First thing, Geoffrey,
Anaitwa Humphrey.
Humphrey, sorry.
Yes.
You failed yourself, my friend, because you see, even if you see, for example, Njeri, utaniruhusu nitumie a good example.
Okay, no problem.
Umemwona ako na kipuli, umemwona ako na kipuli kwa mapua and you keep on asking, si nimeona it's like you have something in your nose. No, Humphrey, appreciate ladies, they are all beautiful, lakini ile unatafuta a match that she is fitting your shoes.
Yeah.
So na ni maumbile yake, it's God's nature. So Humphrey, ulikosea kusema kwamba ati uko kilo ngapi, I'm 75. No, that's a private chat. After mmeongea na Njeri, umempenda, you can now go inbox and discuss how Njeri is and how you are.
Kweli kabisa. Haya, Yusuf,
So Humphrey, I'm really sorry to have corrected you in online in a live correction, lakini just appreciate the ladies. Hata kama humpendi, unajua wanawake they are the ones.
Haya. Yusuf, Yusuf, naona Achi amerudi kwa line, angependa kuongea pia. Achi,
I'm getting your point,
Yes, Gidi.
ungependa kuongea?
Yes, Gidi, ningependa kuongea.
but yeah, but I'm still not convinced. You know,
Gidi.
Okay.
we are different.
Naona ngoja nitoe nani kidogo kwa sababu naona anaongea na nani anaongea. Hebu Humphrey, ngojea kidogo Achi aongee. Achi,
Yes, Gidi.
Okay.
ongea.
Gidi, unajua one thing I've learned from hii hookup tulikuwa nao ama mjadala where people are going wrong ni ile kusema ati sijui nataka sura, nataka umbo, nataka urefu. While unaweza kuwa unachagua sura, umewacha ule mtu unaona sura yake ni personal, na huyo mwenye ako na sura personal, ako na knowledge, she's intelligent, ni mtu anaweza kukusaidia.
Kweli?
So men, hiyo ni it should be a wake up call for them. It really should be a wake up call for them. Sura tunasema tutafunika na blanketi. Angalia tabia, angalia kama huyu msichana anaweza communicate na mama yako ama familia yako. Hivyo ndio una build relationship. Usiangalie mfuko, usiangalie sura.
Usiangalie mfuko, usiangalie sura.
Usiangalie mfuko, usiangalie sura, usiangalie mali anaishi. Tabia ni kitu huwezi badilisha, but sura unaweza mtengeneza. Sura nikisema unaweza mtengeneza, utamvalisha venye anataka. Patie zile sabuni unataka, ukiona akitumia atakuwa sawa.
Okay.
Lakini tabia, tabia, tabia ni muhimu sana.
Tabia ndio muhimu. Cha muhimu ni tabia.
Tabia ni muhimu. Tabia ni muhimu. Then kwa wanaume na kwa wanawake, tusikuwe mtu unataka ati anaishi mahali fulani ndio unaweza kadate. Ukisikia aishi mahali fulani ndio unataka kudate. It's wrong. It's wrong. It should be a wake up call. Na vijana wa 30 years wenye wanapiga simu wanatuambia ati mnono sijui machungwa imesimama. Waambie nowadays kwanza ni slippers ndio wako wengi. They should know that.
Okay,
Okay.
Ndio wako wengi.
Gidi, naweza ongea?
Wacha Njeri pia angependa kuongea. Njeri, ongea.
Okay, Gidi, kitu moja mademu wanatafuta masponsa ni kwa sababu hawa vijana wengi wanataka wale wasichana hana mtoto, hataki majukumu. My friend, sikatai hana mtoto, lakini unajua ametupa wangapi body na ameweka wangapi kadhaa. Unaona? So nowadays vijana wenye wa kuanzia 30 kuteremka chini, please wa style up, kwa sababu hakuna venye unaweza pata msichana mwenye nowadays, hakuna msichana mwenye hana mtoto, especially msichana mwenye ako na mtoto ndiye ana akili, anafikiria juu huyu mtoto anamfanya anaamka kimawazo. Unajua sahii wakati urudi nyuma unaenda mbele.
Kweli. Haya. Haya, Yusuf, malizia malizia mjadala ili tupatie wengine nafasi.
Sawa sawa sawa, Gidi, Njeri and Achi, thank you so much for your comments.
Malizia mjadala.
Thank you.
I think the message ni hiyo nimewambia my fellow guys, don't judge them publicly. And again, tafuta mtu ambaye you want the lady to be your future wife. Si mambo ya if you, okay, it's a two way. If you want a wife or a girlfriend, ambia Gidi so that Gidi can measure on the person who is looking for a life. Because you can find somebody ako outside the country and he or she wants to hook up. But then una hook up to somebody who is not serious, so you will also be discouraging that. Otherwise, sina mengi. Doha tunakusikiza Gidi na Ghost asubuhi na hapa this program is so nice.
Asante sana. Inaitwa Sema na Gidi.
Gidi.
Try to find some time apart from hooking up. You can just utenge nafasi, then you mentor this either the ladies and the men, because I'm not correcting only the gentlemen, no, also ladies, because ladies unaweza pata, okay, au kupendezwa na Yusuf wakati anao, I'm just using myself as an example.
Kweli.
Maybe Yusuf haja kupendeza, so there's a lady amempenda pale. So don't also hit so much the nail on the head, "Oh, Yusuf, go back, do this." No. Just advise the person, atakuwa amesaidika vizuri sana na ata rectify na ata change the life.
Haya. Haya, namalizia malizia Yusuf, asante sana.
Gidi.
Achi, ungependa kusema nini tukimalizia?
So far so good. Nimependa mjadala. Nimefurahia sana, but what I would advise, ninge advise my fellow youths, because I consider myself I'm still youth.
Yes.
Nitawapatia scenario kidogo niwaambie I was married for 8 years. Unasikia?
You are married for 8 years.
I was married for 8 years before. So kenye nakwambia, senye unatafuta partner, na hiyo ndio ilifanya tukaseparate sana. Senye unatafuta partner, tafuta partner mwenye communication ikuwe first, respect ikuwe second. Sura wachana nayo, mtatafuta baadaye, lakini kama kuna respect na kuna communication na kuna hiyo trust between you, I'm telling you mtaenda far, hata kama sura ni personal, hata kama mlikutana mnalala wapi, mtaenda far. Bila hizo vitu zote zenye nilisikia mtu wa kwanza anauliza sura, you are doing nothing, nothing. So to my fellow youths, please, senye unatafuta qualities, wacha kutafuta sura, wacha kutafuta mfuko, hizo zinakuja baadaye. Tafuta trust, tafuta communication na hiyo love between you.
Wow.
Tafuta hiyo bond yenye mnaweza share katikati yenu, and I'm telling you mtaenda far, you can conquer all. Mi karibu nilete wangu patanisho, isipokuwa tu ni venye tuliseparate. Otherwise, Gidi, thanks for your time.
Nashukuru sana. Na Achi, watu wanauliza hapa kwa message, kwa nini hatuoni sura yako jamani?
Yes.
Mbona umeficha video?
Nimejaribu kunini, inaitwaje? Nimejaribu kuupdate, so inabidi nikitoka live tena nita update juu inanipea shida.
Haya, update ile kesho najua utakuwa live pia na sisi, eh?
Yeah. 100% Gidi, unajua hii ndio nusu ya salamu ya kuonana nikiwa mbali.
Haya, kweli. Haya, hakikisha kesho tumeona picha yako, video yako, ili watu wakuone live wajue tu wanaongea na nani, eh?
Okay. Okay.
Haya, haya, nashukuru sana na asante sana.
Sawa sawa.
Okay.
Haya.
Haya, Njeri, wewe pia ungependa kumalizia?
Okay, Gidi.
Ehe, sema Njeri.
Okay, ningependa kusema wale wanaume wanatafuta wanawake sura, machungwa, sijui umebeba nyuma, una kilo ngapi. Na sija target huo Humphrey, no. I'm saying, si unajua by the way mtu akipost picha yake anauliza nguo, nitumie your sexy photo. No, don't look for that. Angalia mwanamke kimawazo, usiangalie maumbile, especially wale wanawake wenye wako na watoto saa hii wako top.
Umesema hao ndio sasa wanaweza.
Okay, hao ndo wako top, nikiwa wa kwanza.
Hao ndio. Haya, nashukuru sana Njeri.
Okay.
Okay, wacha nisalimie my mom, anaitwa Lois Wambui Kang'ethe, ako Narok. My baby boy, I miss him so much, my brother, my sister na mafans wote wenye wako home. Home kwetu ni Narok but niko Iraq. I say I salute you all. Yes.
Wow.
Na kesho ukumbuke kusalimia Ghost, nampenda sana, lazima nimuwatch.
Nitamsalimia.
Sawa.
Aya, nashukuru sana, asante sana na uwe na usiku mwema, eh?
Thank you very much.
Asante sana, asante sana kwa wote ambao wamewatch Facebook live Sema na Gidi Show kwa siku ya leo. Nilianza mwendo wa saa 1:30, sasa hivi naona saa 3 imefika. Jamani, wacha hata mimi pia nipumzike. Kesho tutakuwa hapa kama kawaida kuanzia saa 12 mpaka saa 1, alafu kisha saa 2 mpaka saa 3 kwenye Facebook Live Sema na Gidi. Hii ni show mpya ambapo tutakuwa nazungumzia maswala mbalimbali. Wale ambao pia wanatafuta wachumba pia tutakuwa nawapatia nafasi. Ikiwa kuna topic fulani ungependa kuzungumzia, pia nitakuwa nakupatia nafasi. Ikiwa haujui vile unapiga video call, kuna link ambayo naweka hapo kila ninapoanza Facebook Live Sema na Gidi Show, nitakuwa naweka link. Hiyo link una click na mara moja unaweka jina lako na mara moja video call itakuwa inajipiga na nitakuwa naiona hapa, kisha nakuweka hewani ili uweze kuzungumza. Nashukuru sana, tukutane kesho kama kawaida mwendo wa saa 12 na mwendo wa saa 2 kwenye Facebook Live Sema na Gidi Show. Asante sana, uwe na usiku.